TV tumewatembelea wanafunzi wa Jangwani na Azania Sekondari jijini Dar es Salaam, na haya ni maoni yao juu ya kurejea shule kwa watoto na wanafunzi wa kike waliopata ujauzito na kukatisha masomo.
Kwa jina naitwa Godwin Malaki, ni mwanafunzi wa Azania kidato cha 4. Wanafunzi waliopata mimba au walioacha shule wa kike kuruhusiwa kurudi shule ni kitu kizuri, kwa sababu mimi nitaenda kuongelea kuhusu kwa ajili ya prosperity au welfare kwa ajili ya nchi yetu. Kwanza tunaambiwa kwamba maadui wa nchi yetu ni umaskini, maradhi na ujinga. Tunapowakataza wanafunzi waliopata mimba kurudi mashuleni, tutatengeneza taifa maskini. Kwa sababu gani? Mwanafunzi huyu alikuwa na ndoto labda ya kuwa daktari, na kwenye kusoma atakapokuja kuwa daktari itamfanya aingize kipato, lakini tukimkataza kuto kurudi shuleni, labda akafanye ufundi, na ufundi wako wengi, lakini hajafanya kitu kwa ajili ya passion. Kwa hiyo anategemea, unaweza ukashangaa labda hajapata ajira. Kwa hiyo unakuta na mtoto na ule ni mzigo, ni burden. Kwa anakuwa hana kile source of income ambayo iko inamuingizia kipato kwa uhakika. Kwa hiyo hii itakuwa mzigo kwa nchi yetu, kwa sababu tutakuwa tunaongeza namba ya wanafunzi watu maskini katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Princess Jasmine na mimi mwanafunzi wa kidato cha kwanza Jangwani. Akipata ile confidence ya kurudi shule, umepewa chance sawa, umeitumia, umerudi shule, basi atakuwa na ile strong spirit. Kuna mwingine labda hakujua au imetokea kwa bahati mbaya, kwa hiyo anasema labda nikipata chance ya kurudi shule nita fight back. Na huyo mtu kweli akirudi shuleni atakuwa na ile spirit kubwa na anaweza akawa role models kwa wale ambao wamepata ujauzito na wamebaki manyumbani ili waweze kuja shule.
Sabrina Mrope. Cha kwanza kabisa linaleta usawa wa kijinsia. Kama dada Getrude alivyoongelea kuwa kuna majukumu ya kijinsi tunatofautiana. Mwanamke ameonekana yeye ndiye ambaye anakosa kubwa, akati mimba ni matokeo ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti. Imeonekana kuwa mwanamke yeye ndiye ana makosa hasa, lakini ni uongo kabisa. Mpaka mtu amepata mimba, maanake kuna mtu mwingine nyuma yake ambaye ana jinsia ya kiume. Lakini serikali haikumuona mwanaume, ilimuona tu mwanamke, akawa anafungwa, ananyanyasika, anakosa elimu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi ni jambo zuri sana, kwani inaleta usawa wa kijinsia kati ya mwanamke na mwanaume, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kingine pia inasababisha au inaletea wanawake kukamilisha ndoto zao. Wanawake wengi wameshindwa kukamilisha ndoto zao kwa sababu ya baadhi ya wanaume ambao walikuwa wapumbavu au tu walikuwa sio wametoka na akili, wakasababishia ndoto zao kuyeyuka kama mvuke vile kutoka kwenye maji. Pia inapunguza umaskini kama kakangu alivyosema hapa, kwa sababu kama dada Getrude alivyosema, kwa kila mwaka wanawake au wanafunzi 5,000 wanapata mimba. Imfikiria hawa wanafunzi 5,000, fikiria kila mmoja atapata watoto wawili baada ya kuwa mtaani. Ni idadi gani ya binadamu wanawake au watoto hao watakuwa wa kike au wa kiume watakosa elimu? Maana tayari mama kashakosa elimu na mama ndiye msingi. Kwa hiyo hata ukuta ukiwa imara kiasi gani utakumbwa tu na dharuba na baadaye utapotea.
Kwa upande wangu mimi naona kwamba hilo jambo la kushinda kwa hiyo kesi imekaa vizuri kwa ndugu zetu wa upande wa kike, kwa sababu unapomrudisha mtoto wa kike shule, cha kwanza anapata elimu, cha pili unamtengenezea mazingira ya kujitegemea. Lakini maoni yangu yapo wapi? Maoni yangu yapo kwenye kutoa elimu zaidi katika jamii. Kwa sababu gani nasema elimu itolewe katika jamii? Kwa sababu ni kwamba wanafunzi wanapopata mimba sio kwamba wanapata katika mazingira ya shule, wanafunzi wanapata mimba katika mazingira ya mtaani. Ushanipata? Kwa hiyo kupata hizo mimba katika mazingira ya mtaani inawajengea wanafunzi wengi au watoto wa kike wengi kupata madhara kama hivyo, kuacha shule, kufukuzwa shule na mambo mengine. Kwa hiyo maoni yangu mimi ningependelea zaidi, yani ushauri ungetolewa kwa jamii zaidi au elimu ingetengenezwa kwa jamii kwa kiasi kikubwa, ili mradi kuokoa hili janga la mimba za utotoni na hayo madhara yake. Asanteni.
Mimi naona kushinda kwa hiyo kesi kuna faida, kwani imepunguza lile gap ambayo ilikuwa yani kati ya rate ya wanaume ya wavulana na wasichana ambao wako shule. Rate imeongezeka kwa sababu wale wasichana wanapata tena fursa ya kurudi shule. Kwa hiyo mimi naona ina faida.
Kwa majina naitwa Muksini Salum, nasoma Azania form 5 PCB. Mimi hilo swala la wanafunzi kurudi sio baya na wala sio zuri pia, kwa Kwa sababu gani? Back in the days serikali ilikuwa inapambana kupunguza mimba za utotoni. As madam said kwamba kwa mwaka watoto wanapata mimba 5,000. Je, serikali imepambana vipi kule juzi hizo mimba za utotoni? Bado haijaweza, mimba bado zipo nyingi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba ingeanza kwanza kupunguza mimba za utotoni, then ndio ingekuja kupambana na hayo nini kusema kwamba wanafunzi wanaopata mimba warudi. Unasema sawa wakipata mimba warudi. Kuna wengine akili zao ni finyu, sio kila mtu kapata mimba kwa bahati mbaya. Kama jamaa aliposema kuna wengine tabia zao chafu. Anapata mimba kwa tabia zake chafu. Anaenda kule anarudi shule. Hauoni kama, yani naona kama itawa inspire watu wengine, anaweza akafanya pia ujinga naye anajua tu nitapata mimba, nitajifungua, nitarudi shule. Wangeweka kwanza kupunguza mimba za utotoni. After that ndo wangekuja kupambana nao sema sijui hao wanaopata mimba rudi shule. Kwa mimi kwangu sioni kama ni jambo zuri na pia sioni kama ni jambo baya.
Kuhusiana na hiyo kesi kushinda kwa dhidi ya kumlinda mtoto wa kike ni kwamba imemsaidia mtoto wa kike kulindwa against gender discrimination. Kwa mfano yule pale mtoto wa kike, hiyo kesi isingeshindwa, yule mtoto wa kike angekuwa anaendelea kunyanyaswa. Maanake hiyo kesi ilivyoshindwa, mambo mengi yanaweza yakafacilitate zile discrimination za wanawake zikawa zinapungua.
Kesi kupeleka huko nadhani itasaidia kufungua Waafrika wengi, kwa sababu Waafrika wengi wamejengea imani kwamba mwanamke hawezi chochote. Kwa hiyo itafungua wengi macho yao kwamba wasichana nao inabidi tuwape fursa ya elimu waweze kusoma, sababu kama Mama Samia asingesoma asingeweza kuwa rais, alipewa fursa ya elimu. Kwa hiyo baada ya kupeleka hiyo kesi, wanawake wengi watapewa hiyo fursa kupata elimu, itaweza kuwasaidia kufanikisha ndoto zao. Na pili, yani hiyo wanawake kupata tena hiyo fursa ya kurudi shuleni itaweza kupunguza vitendo viovu, kwa mfano kama umalaya. Wasichana, kwa mfano msichana labda anaweza akapata mimba akakatazwa nini asiendelee tena kupata elimu. Je, watoto wake ambao atawazaa atawalisha nini? Kwa hiyo itampelekea yeye kufanya vitendo viovu. Lakini ukimpa nafasi ya kupata elimu, labda elimu ya ufundi, ataitumia ile elimu yake kujipatia kipato na kuendeleza familia yake.
Na mtazamaji wa Haki TV, hayo ndio maoni ya wanafunzi kutoka Jangwani na Azania Sekondari juu ya kurejea tena shuleni kwa wanafunzi na watoto wa kike waliopata ujauzito na wakaacha shule. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo John C. Mwanza. Siku zote tunakwambia ni kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Kwa heri na karibu tena wakati mwingine kufuatilia Haki TV.